Rero ndari chalogwe. Yawenu mino ndari chalogwe. Yawenu mino ndari chalogwe.
Sasa mganga, afadhali umekuja mapema, nimekuta mapema.
Haya, njoo nimsikize umbea.
Ehe.
Hapa ndani kumeibua elfu hizi 3,000.
Sasa kama huyu ni mganga mwelezea nini?
Nataka tujue mwizi ni nani.
Mgoja angalie, si ni mganga huyu?
Sasa mpaka nimuelezee ajue.
Nyamaza sababu.
Ataona kila kitu.
Mwache mke wangu ongee. Ongea mke wangu, ongea.
Ameibua shilingi 3,000.
Nakwambia hapa ndani kupa 3,000. Umenielewa?
Na mjuzi ni bwana nani?
Tunataka kujua aloiba ni nani.
Aba yu ni mganga ndalamula mwenye, si ni mganga huyu kichwa nacho.
Kwani siwezi mwambia?
Ah, sawa.
Hebu kaeni kando.
Wacha nifanye
Mganga,
Na
kazi yangu.
3,000 zangu zime.
usivutane na mwengo.
Tulia.
Maana ni haramu.
Kondo nyumbani. Kondo nyumbani. Jina gbanga mayorero, shinjira gbanga mayorero, shinjira gbanga mayorero. Kondo nyumbani. Kondo nyumbani. Kondo nyumbani.
Au usini.
Vinji vimbere. Vinji vimbere agangala gula vinji vimbere. Vinji vimbere. Vinji vimbere agangala gula vinji vimbere. Vinji vimbere. Vinji vimbere agangala gula vinji vimbere. Vinji vimbere. Vinji vimbere agangala gula vinji vimbere.
Maka kama huyajui.
Vinji vimbere.
Ah, mambo gani haya jamani?
Vinji vimbere agangala vimbere.
Ndiye mama
Astaghfirullah. Yamfikia hapa.
Vinji vimbere.
mama yako.
Yamfikia hapa mama.
Vinji vimbere agangala
Lali, hebu njoo, njoo hapa.
Eh?
Sikia
gula vinji
Baba,
nikwambie.
vimbere.
mambo gani haya?
Vinji vimbere.
Nisikize kwa makini. Hapa ndani pamepotea pesa zangu. Na hizo pesa zilikuwa za watu wa msikiti kule. Sasa mimi mama yako ameniambia kwamba kuna mtu anataka kuja kule. Tulia, hii pesa zipatikane.
Baba, kitu hicho mimi sikiwezi.
Mwambie.
Siwezi kubali hapa pale pasome mambo kama haya. Mambo gani? Mimi nenda zangu achukue msahafu kule ndani. Qurani mimi naijua hapa. Huyo mtu ambaye amfanya kitu hicho, mimi nije nimsome Albadili hapa.
Kabisa kabisa alibadili.
Mimi nenda zangu achukue msahafu nje mpasome Albadili hapa.
Nenda baba, nenda.
Lali, Lali,
Achukue.
Nani?
Lali, Lali.
Mke wangu.
Siwezi maisha hapa nyumbani. Maisha vipi haya?
Lali, wene.
Maisha vipi haya? Nani nipe msahafu mama?
Sikupi.
Nipe msahafu mama.
Sikupi.
Mama una shida gani? Nipe msahafu.
Nikupe ufanye nini wewe? Mbona unataka kujitia mambo ya watu wazima na uwe mtoto mdogo ayaweza wapi wewe?
Mama mimi siwezi kubali vitendo vingine. Sio kuna nini mama?
Sikupi.
Mama una shida gani? Mama mimi vitendo vyako vyote mimi navijua. Sione kama mimi sivijui. Vitendo vyako vyote mimi mama navijua. Lakini kwa nini mama tuishi hivyo?
Wewe una shida gani wewe? Lakini nilikukanya mara ngapi wewe? Ha? Nilikukanya mara ngapi? Wewe unataka tu uwe na hao watu na mimi ndo mamako nilokuzaa. Wewe hebu niache, sikupi msahafu.
Mama nipatie msahafu.
Mke wangu. Kwani kuna shida gani hapa? Nafikiri kule nje tumeyatatua haya mambo eh? Kule mmeshazama, huku nako mnalitazama lingine. Kuna nini hapa?
Sasa hiyo unataka msahafu ufanye nini?
Baba mambo gani yale? Mambo gani? Mbona watu watia aibu? Nipatie msahafu mama nikasome. Nipatie msahafu.
Msahafu.
Mke wangu, kama huyo ndio suluhu kama linaweza patikana zile shilingi 3,000 za wazee kule msikitini, mpatie. Kwani kuna baya gani? Mpatie mtoto akasome.
Yaani pameibwa pesa hapa mama.
Sisi tunatafuta suluhisho bwana.
Mama, pameibwa pesa hapa. Mama najua aliyeiba pesa ni nani.
Unamjua?
Namjua baba.
Nani? Nani ameiba pesa?
Mama.
Na niambie Lali, nani ameiba pesa?
Nani? Ulipe kwani sisi ndo
Sasa zangu.
Nianze na hiyo. Wataka pesa zako aliyekuita na.
tukuita?
Huu ni mji wa nani? Mji wa nani uno?
Tajiri huyo utalipana.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Tajiri huyo
Ana.
Nyinyi wenyewe hamswali mji mzima nyinyi.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Macho wewe ndio umeambiwa utalipa pesa zangu wewe.
Umekuja kufanya nini hapa kwetu hapa? Wewe nikupe pesa zako kwa nini?
Wewe unijui wewe?
Wewe kwani wanijua mimi?
Mimi ndimi mganga Nyere.
Wewe wakana mgangari ni wewe mwenye chiswa vindenje wewe.
Nakugeuza kuku sasa hivi.
Uwe.
Nakugeuza kuku sasa hivi.
Wewe kunigeuza kuku wala nini mwenye chibefu afi wewe kuku haramu.
Washikaje hivi?
Kila siku nalia kuku haramu. Wewe mganga wewe, kama mganga kweli saizi anza kupaa.
Wewe unijui wewe.
Mimi nakujua kila siku tuko mangweni sote na huwa umeshika makata nyafu wawili.
Wewe unijui wewe. Wacha nikuitie jine simba.
Maji mwanake wote huo uko nayo.
Ndakuitia jine simba wewe.
Wewe hakuna shida, hakuna wewe, sikuogopi kama mganga kweli paa wewe.
Wewe.
Paa ni kuwa
Mjomba. Mjomba.
Eh.
Kidogo.
Mjomba, shida gani? Mbona unanisumbua mjomba? Mimi mwenyewe niko na stress zangu, shida iko wapi mjomba?
Mjomba, nina maongezi na wewe kidogo kuhusu mamangu.
Maongezi gani? Sikiza bwana mjomba. Kwanza wewe mamako kipofu haoni, hata ukamsaidia juzi, msaidie leo, msikie kesho kutwa, hajui kama pia umemsaidia. Afadhali pia hayuko kwa hiyo nyumba, maana akija ni stress zingine mjomba mamako. Kwa hilo mimi mjomba, mimi sitaweza kusaidia. Kwanza mimi mwenyewe kwanza mimi niko katika stress zangu. Yule
Lakini mjomba, mimi sina mtu mwingine wa kumwambia. Nimekaa nikafikiria kila nitakayemfuata na mambo yake, kila siku hapa vita, sijui nimfuate nani.
we
Mamangu yuwazidi kukaa huko, siku zazidi kwenda.
Sawa mjomba, nimekusikia, lakini mimi mwenyewe tayari niko na shida zangu ambazo zinaniumiza akili mjomba. Niko na stress zangu ambazo zinaniumiza akili mjomba. Sasa tumsaidia nani hapa? Mjomba bana, kusema kweli mimi sitaweza kusaidia hilo. Maana yule mshangazi wangu ambaye alikuja juzi hapa ananiumiza kichwa. Alikuja hapa mkamwibia, mara mnamuongea vibaya, ameenda amekasirika, pesa nitumanie mwenyewe ameniahidi kunitumia pesa. Nyumba ndio hii aliniambia nitengeze, sijui nitengeze nyumba gani yenyewe, nyumba ya kambe ilirogwa hii, sijui nikitengeza nitapata faida gani. Nakwambia sitaweza kusaidia mjomba. Maana mimi mwenyewe niko na situation mbovu ambazo zina stress, kwa hivyo sitaweza kusaidia kutoa mamako.
Sasa nitamwambia nani lakini mjomba?
Kwa hivyo tafadhali mjomba, mimi sitaweza kusaidia basi. Wewe tu jiongeze bwana, mimi sitaweza.
Mjomba.
Nakwambia siwezi kusaidia, uelewi?
Mbona walia? Una nini? Una nini? Una shida gani? Una nini?
Kila nitakayemwambia nisaidie kuhusu mamangu hataki.
Jamani, hivyo kila wakati ndipo ulie. Basi usilie.
Nitamwambia nani sasa? Kila mtu kama hawezi kunielewa.
Nanuka, usilie, nitaongea na mamangu mimi. Nitaongea na mamangu. Nanuka. Usilie. Usilie.
Njoo bwana, njoo.
Dada. Dada, kuna nini?
Ah, mimi wajua.
Mambo kuita na jikoni tena huku.
We, hivi vi hata vikuremweza we chichitwa chota changu kanengana cha kuferero. Nataka tuongee.
Okay, ulikuwa unataka tuongee kuhusu nini?
Hii hazina vipi? We mwenzangu, karatasi unayo hapa ndani ama iko wapi? Maana yule mkeo simwamini.
Sababu unajua na mke wangu.
Yule mcheo nchi, yule mcheo nchi ruka njia, usione ni mzuri kwako. Yule ana pembe hii kuna hiku, anaweza katupeleka hivi na hivi.
Sasa dada, ulikuwa unasemaje? Kwa sababu unazunguka zunguka.
Mimi tena kuuza zino mali ngavi. Maana mimi aosimanya roro sino ulimi uno wangu.
Dada. Iba paneno nyumba alafu nazira vichiploti mbili.
Sasa vai, mimi kama mvyereo, kama mkubwa wako mimi nivazira ploti hizi alafu wewe wabaki na nyumba.
Mbili? Dada, mimi siwezi haya.
Ngoja ama twaziguze, alafu harama ana marehemu tuwawe hata kama 5,000 5,000.
Ehe, hapo hapo kwenye hizo pesa. Nasikia 5,000 5,000 hapo. Mbona mimi amunieki kwenye mgao?
Mke wangu, unajua dada alikuwa ameniita hapa. Sasa ameniita
Kwa nasema mambo ya pili polisi tuchange 5,000 5,000 mwenzetu akatolewe.
Ah, sasa basi ndio muje mujibane bane huku jikoni basi kwa sababu ya huko kutolewa kwa pili. Mwangu, hebu twende. Haya, twende zetu ndani my love.
Nendeni. Lakini kaka, Uncle G, yale maneno yetu.
usijali dada. Sita.
Haya. Najuta kaka Konderani. Yani yule hajaiva kabisa kabisa, hajaiva. Ataguswa mahali yule atasema kila kitu. Sababu sharibu. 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 Uncle G! Uncle G!
Hazina imeleta tafarani katika familia, amani imetoweka familia.